Kama kawaida, kwa majina naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya au Komando Mashimo. Ukiwa mchungaji wa taifa ni pamoja na kulinda heshima ya viongozi wa dini, wa serikali na mtu yeyote yule. Narudia tena, mimi ni mchungaji wa taifa na kazi yangu ni kuchunga watu wote pamoja na kulinda heshima zao wote, pamoja na kutetea yeyote ambaye anayenyanyaswa, anayeonewa, awe na kiongozi gani au na nani. Siku ya leo tuna jambo moja tu tumeshuhudia siku ya jana tarehe 13, ipo clip inatembea kwa mtandao wa kijamii. Anayetembeza ni mtu mmoja anaitwa Dr. Mwaka ambaye ni mganga wa kienyeji. Narudia, klipu inatembezwa na mtu mmoja anaitwa Dr. Mwaka ambaye ni mganga wa kienyeji, ni mtu wa shiriki, akimtukana mtumishi wa Mungu Shehe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alihadi Musa Salum pamoja na maaskofu mbalimbali, akitoa kashfa. Ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa hizi naomba ziwafikie wa Tanzania. Kwanza watambue kama Dr. Mwaka anavyojinasibu kwamba ana ushahidi, tunaomba ushahidi wake aupeleke kituo cha polisi, maana tuhuma ambazo amezisema kwa nchi yetu ni jinai. Ndugu zangu mashehe, uongo kweli? Tuhuma ambazo amezielekeza kwa watumishi wa Mungu akiwemo shehe mkuu, hizo ni jinai wa Tanzania. Amefanya nini shehe mkuu? Amekusanyika. Nakumbuka shehe mkuu akiwa kule Kigamboni alizungumza mambo yafuatayo. Nakumbuka sana, akasema hivi: ndugu zangu Waislamu wenzangu pamoja na Kristo, kama kuna waumini wetu wa Kiislamu wakienda kwa Mamposa, wakienda kwa nani kwenda kuombewa kule, hatuna sababu ya kumshambulia yule mtumishi, bali tuwafundishe waumini wetu ili wasiende kule. Na Wakristo kama waumini wao wakasilimishwa au na Shehe Mazinge akawasilimishwa Kristo, sisi kama viongozi wa dini hatuna sababu wa Kristo kumtukana na kumshambulia Shehe Mazinge au Nurudini au Kishki. Tunachotakiwa sisi wa Kristo tuwape elimu waumini wetu ili na wao waweze kuangalia. Ukiona muumini amewacha Ukristo ameenda kwenye Uislamu, maana ni kwamba kule ameona kuna majibu kwa wakati huu. Sawa jamani, eh? Sasa inakuwaje? Shehe Mkuu anasema kwamba na ndugu zangu, mkipata matatizo hamna haja kuwakimbilia watu wa mambo ya shirki, mambo ya uganga, haina haja. Hilo ndio neno ambalo limemkera Dr. Mwaka, kwa sababu kwenye mfereji wake wa chakula umepigwa, umeguswa, na Shehe Mkuu kumtaja mtu. Yeye aliongea kama kiongozi wa dini, na viongozi wa dini tunatakiwa tukemee shiriki. Kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tusimuache mwanamke mtelo aishi, na kwenye Qur'an Mtume Muhammad alikuwa mstari wa mbele kukemea mambo ya shiriki, alikataa ushirikina. Na ndio maana kama mnakumbuka walienda vitani watu 313 kupambana na wale washirikina na walishinda. Asingekuwa na Mungu asingeshinda, lakini alikuwa na Mungu Mtume Muhammad, na Mungu alimtumia akaleta ukombozi kwenye nchi ya watu wa Badri. Sasa kosa la shehe mkuu mpaka anatukanwa na Dr. Mwaka ni lipi? Kosa la maaskofu wetu mpaka anatukanwa na shehe mkuu ni lipi? Kwa nini Huyo atukane Dr. Mwaka, shehe mkuu anakosa lipi? Maaskofu wanakosa lipi? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, jambo hili sio jambo la kufumbia macho. Ninamuomba kamanda wa jeshi la polisi, Kamanda Jumanne Muliro, kanda maalum, hili jambo asifumbia macho. Viongozi wetu wa dini wanapodhalilishwa, wanapotukanwa, ni lazima vyombo vya dola vichukue hatua vya haraka. Sisi Wakristo na Waislamu ni ndugu, tuna Mungu mmoja aliumba mbingu na nchi. Yaani sawa na safari ya kwenda Kariakoo, mmoja anapitia Oysterbay, mmoja Gongo la Mboto, mmoja Mbezi, lakini lengo ni wapi? Ni Kariakoo. Mimi niseme tena, hili jambo sio tu kwa nani, kwa Dr. Mwaka. Hili jambo tunaonya watu wote wanaotumiwa na shetani ili kutukana, kudhalilisha viongozi wetu wa dini. Ustaz, unaweza kusema? Unaweza kusema? Karibu kidogo. Sogea tu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasi na kupoteza muda, kwa ufupi tu niseme jambo hili au kitendo hiki hakileti taswira nzuri wala hakileti picha nzuri, kwa maana ukiyazingatia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema wa atiu dha amrikum, watiini wenye mamlaka kwenu, watiini viongozi wenu. Sawa. Kwa maana hiyo haipaswi kiongozi kumchafua anayemuongoza, lakini haifai anayeongozwa kumchafua kiongozi. Mwisho mtume akamalizia akasema, tadkhulu jannatu rabbikum, kifanya hivyo mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Lakini tukilizungumzia pia kwa upande mwingine jambo hili, swala zima la kashfa sio swala zuri kwetu sisi wanadamu wala kwa wale viongozi tukiwazungumzia, kwa maana inatoa taswira nzima ya utu. Kwa maana unapomtia mtu kashfa, basi ujue umemvua ule utu wake, na kwa namna yoyote sijui utatumia njia gani uweze kumsafisha. Lakini kwa kusema hayo, mimi niseme tunatakiwa sisi Waislamu na wanatakiwa ndugu zetu wa Kristo, sawa, kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuleta salama na amani, kwa maana vitendo hivi ni vitendo ambavyo vinapelekea uvunjifu wa amani.
Yes.
Vitendo hivi vinapelekea uvunjifu wa amani. Leo hii Muislamu akamchafua kiongozi wake na sisi Waislamu tukakaa kimya. Je, itakuwaje siku ambayo Kristo atamchafua kiongozi wa Kiislamu? Hapo utakuwa ni mwanzo mzima wa kupotea amani katika nchi yetu.
Yes.
Muombe Mwenyezi Mungu atujalie salama na amani katika nchi yetu. Lakini kwa kumalizia niseme sisi sote ni wanadamu. Katika dini yetu tunafundishwa neno tu al-insan, mwanadamu ni mtu wa mapungufu, ni mtu wa kukosea kosea. Basi kwa hapo alipokuwa ameteleza ndugu yetu tumchukulie ni katika ule ubinadamu, kwa maana ni ukamilifu wake. Kwa maana ili uitwe mwanadamu niwe mtu wa kukosea kosea, basi tumchukulie ni katika upungufu wake, ili Mwenyezi Mungu asaa atuingize katika ile pepo yake. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu mzee. Sasa kitu kimoja ambacho umekisema kama mlivyosikia ndugu zangu wa Tanzania, Hili jambo la ndugu yetu Dr. Mwaka
La kuwatusi viongozi wa dini pamoja na kuitumia picha ya shehe mkuu akaibandika huku akiongea, ni jambo baya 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 sana. Shehe mkuu yule ni baba wa familia. Dr. Mwaka tunajua ana wake na ana watoto na wote wakaa nyumba moja. Fikiria sasa leo anaibuka mtu mwingine anaanza kumkashifu matusi yale yale, sura yake ataiweka wapi nyumbani kwake? Kila mtu ambaye kiongozi wako hajakutukana, hajakutusi, hajakusengenya, hajakusema popote pale, leo unainuka kwanza kumshambulia. Mimi niombe tena na nimpe agizo Dr. Mwaka, mimi nikupe agizo, nenda ukatubu au mtafute shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ukaombe msamaha, la sivyo Mungu akubariki. Sasa sema nini sasa? Biblia yasema hivi, usimnyoshee mkono masihi wa Bwana. Au amekosea ama hajakosea, lakini maneno anayozungumza Dr. Mwaka ameyatoa wapi? Na kama anayo sasa yaweke wazi, ili sisi waumini tujifunze na tuelewe na tumunge mkono nani Dr. Mwaka. Si ndo manake? Yesu ndo mtakatifu, Yesu ndo msafi, sana ushahidi, ili mimi mchungaji wa taifa nimuunge mkono na niungane naye kukemea mambo kama yale, atupe vielelezo. Ikiwa ametamka matusi yale na picha ameiweka pale, kwa nini ashinde kutoa ushahidi? Kwani mwisho ya mwisho, Dr. Mwaka ni kijana anatafuta maisha. Huwezi kufanikiwa kwa kutukana waliokutangulia. Huwezi kufanikiwa kwa kuwadhalilisha waliotangulia kufanikiwa. Wala huwezi ukaendelea kwa kuweka vikwazo kwa walio mbele ili wasiende, basi wasiende, ili warudi nyuma. Huwezi. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki. Sijui kama kuna mwenye jambo hapo.
Mimi niko na jambo.
Karibu.
Mimi nizungumze kitu kimoja. Kitu ambacho nataka nikizungumze pia ni msii huyu kijana mwenzetu anayejiita au anaitwa Dr. Mwaka.
Sio dokta hospitali.
Nimesema anayejiita
Ni witch doctor.
witch doctor.
Yes.
Na hiki nasema kwa mujibu wa vitabu ya viwili, Qur'ani na Biblia. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 26 mstari kuanza ule wa 4, anasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, msije mkafanana naye. Sisi kama viongozi, na si kana kwamba hatuwezi kusema ama kuweza kuyazungumza ama kujibu sawasawa na ambavyo umezungumza wewe kashfa nyingi, tuna uwezo, ila hatuwezi kujibu kashfa. Hatutaki kufanana na upuuzi.
Si ndio?
Ila mstari wa 5 anasema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, ili kwamba asije akajiona bora mbele za watu. Nacho kujibu bwana Dr. Mwaka ni kwamba kwa sababu ya upumbavu uliouzungumza, laiti kama ungezungumza usingeweka picha ya kiongozi, ingekuwa vizuri, lakini kosa lako kubwa na upuuzi ulioufanya kuzungumza klipu na kuweka picha ya kiongozi mkubwa ambaye anaaminika kwenye ulimwengu wetu, tunamsikiliza, lakini pia ukazungumza na viongozi wengi, hii tu sio faida ya kwako, maana yake wewe ni mchochezi, unasababisha sisi tusiamini viongozi wetu, ama sisi viongozi wa dini tusiaminike.
Yes. Mkubwa.
Hiyo mimi kwangu ni onyo, na sijaipenda na sijaifurahia. Nilikuwa najaribu kutoa tu hivyo. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine yoyote Ya kuweza kuzungumza. Kama uliweza kuzungumza ule wanaita Waswahili utopolo, basi tafuta alternative nyingine yote ya kukaa kuanza kutengeneza vizuri, ili watu wawe na amani na watu hawa viongozi wa dini upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo pia, ili wote tuwe na lengo moja na kuamini viongozi wetu. Ni hayo tu nataka kuzungumze juu ya Dr. Mwaka. Asante.